Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Innocent Bashungwa amewataka waandishi kuwa wazalendo na kuandika habari zenye maslahi ya taifa. Waziri Bashungwa amesema hayo jijini Dar es Salaam alipofanya mkutano na waandishi wa habari kujadili kwa kina hatima ya tasnia hiyo. Zuhura Ali ana taarifa zaidi.
Huenda ikawa fursa adhimu kwa wanatasnia ya habari nchini kukutana na Waziri wa Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo Innocent Bashungwa. Shabaha iliyojikita hapa ni kujadili mustakabali wa tasnia ya habari.
Ni watu ambao tunaingia kazini kwa taaluma, lakini hatupati stahiki za kitaaluma. Walio wengi tunafanya kazi kwa sababu sema hatuna cha kufanya, lakini ni watu wanao tuheshimike kama tunavyosema muhimili wa nne.
Sisi ambao tunamiliki hizi blog labda na YouTube, kila mwaka ni milioni 1. Hata TRA wamerahisisha, unalipa kidogo kidogo mpaka unamaliza kwa mwaka mzima. Kwa nini sisi tunalazimishwa tulipe milioni 1 kila mwaka kwa pamoja?
Waziri Bashungwa anaelezea umuhimu wa maridhiano kati ya wamiliki wa vyombo vya habari na waandishi wao.
Majadiliano mazuri ambayo tumekuwa nayo, na niwahakikishie hii nafasi haitakuwa adimu kama mlivyosema. Nitaweka utaratibu wa kuwa tunakuwa tuna kikao cha namna hii ili tuweze kujadiliana na kuhabarishana namna ya kuendelea kusimamia tasnia ya habari. Uwekezaji kwenye tasnia ya habari ni uwekezaji kama uwekezaji mwingine. Business cycles zina changamoto zake. Kwa hiyo mimi kama waziri mwenye dhamana ya habari, tamaduni, sanaa na michezo, niko tayari kukaa na media owners kuangalia changamoto ambazo tunaweza tukashirikiana kuhakikisha tunafanya maboresho kwa maana ya kuweka mazingira wezeshi.
Kisha anawataka waandishi wa habari kutumia kalamu zao kuandika habari zenye maslahi mapana ya taifa.
Tuendelee kuweka utaifa wetu mbele, uzalendo mbele na kuzingatia kanuni za taaluma ya habari. Tukifanya hivyo kama nchi, kupitia nyinyi ambao ni madaraja kati ya serikali na wananchi na kupitia professionalism ya waandishi wa habari, tunaendelea kutoa elimu za kuhabarisha na kutoa taarifa muhimu za jitihada nzuri zinazofanywa na serikali yetu katika kujenga uchumi wa viwanda.
Waziri Bashungwa pia ameahidi kukutana na wadau wa vyombo vya habari ikiwemo wamiliki ili kutatua kero zinazojitokeza katika tasnia hiyo. Zuhura Ali,